Na serikali magari yote yafungwe matenki ya gesi asilia ya CNG ili kupunguza matumizi ya mafuta. Hii ina faida mbili. Moja, itapunguzia idadi ya mafuta tunayoagiza kutoka nje. Mbili, itapunguza gharama za serikali zinazotumia kwenye mafuta. Kwenye hizo gharama za serikali tutaokoa bilioni 500 ambayo ni kiasi cha fedha ambazo zinahitajika kuwekeza kwenye MSD ili iweze kuwa na mtaji wa kuagiza madawa kwa ajili ya Watanzania. Na hili ni jambo ambalo linaweza likafanyika kuanzia sasa hivi, na kama alivyopendekeza Waziri Kivuli wa Fedha kwamba bohari ya serikali ya wale JIPSA wote ambao wako katika wilaya nyingi hapa nchini zote zifungwe pump za gesi ili magari ya serikali yaanze kutumia gesi. Na mimi naomba nichukue fursa hii hapa mbele yenu waandishi wa habari na viongozi mbalimbali wa ACT Wazalendo kumwomba Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania aanze yeye na magari yake. Gari zote za rais zikifungwa tenki za kutumia CNG, hakuna mtu nchi hii atakayeacha kufuata. Kwa hiyo wito na utoa kwa Mheshimiwa Rais, gharama tunazotumia kununua mafuta ni nyingi, fedha za kigeni tunazotumia kununua mafuta ni nyingi. Tunaomba rais aongoze hili kwa kuhakikisha gari zake zinafungwa matenki ya CNG ili yeye awe kiongozi kwa kutumia gesi yetu ambayo tunayo hapa nchini na hivyo kupunguzia gharama kubwa. Mapendekezo mengine ndio haya ambayo yameeleza, ya kuongeza uzalishaji, ya kuongeza mauzo nje ya bidhaa zetu, ya kuongeza ufanisi kwenye bandari zetu na hatimaye tuweze kuwa na fedha za kigeni nyingi zaidi. Baada ya maelezo hayo, nimekosa maswali, tunawashukuru sana na kupongeza sana Mheshimiwa Waziri na kupongeza sana Naibu Waziri. Asanteni sana, Mungu awabariki sana. Nafasi ya maswali ilitoka, hamkuuliza. Mimi nina safari ya kwenda Kilwa. Mungu awabariki sana, asanteni sana.